Karibu, karibu. Karibu kae.
Nashukuru.
Ah. Wow. Michelle, hapa ndo kwangu sasa.
Yep.
Kwa hiyo siku yoyote ile ukijisikia kuja, unaweza tu ukaja ujisikie huru.
Napaona. It's okay. Mi lililonileta hapa ni moja tu. As in, saa unaona since unisaidie. Mi nimetokea tu kukupenda.
Mi nashukuru tu kusikia hivyo Michelle, kwa sababu mi nahisi tu ilikusudiwa kwanza wewe kuibiwa ili ukutanishwe na mimi, na mashallah naona imefanikishwa sasa. Kumbe nilikuwa nitapata mtu ambaye ananipenda, mtu ambaye najua atanijali, ambaye ni wewe Michelle. Mi nakuahidi kwamba nitalilinda tu pendo lako kwangu, wala usiwe na wasi. Mi nakupenda pia.
Nakupenda sana tu. Na kama hautojali, ningependa tu wapenzi kutoka sasa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wewe. Kuanzia leo mimi na wewe ni kitu kimoja mpenzi. Hebu njoo hapa kwanza. Njoo baby, usijali. Michelle,
Mhm.
unajua ni mtoto mzuri sana. Kwanza wewe ni msichana mrembo Michelle, uliyejaliwa sura na umbo linalovutia.
Ndio nasikia kwako sasa.
Isiyo na kufuru, ila nahisi ni kama kulikuwa na upendeleo kwenye maumbile yako, hasa udongo uliotumika kuiumba ngozi yako, pua yako, macho yako ulikuwa wenye thamani ya juu, tofauti na hata uliotumika kuiumba ya yeyote yule. Na vyote hivyo ndio sababu tosha kwa nini moyo wangu ungeshindwa kuvumilia. Ila baada tu kuniambia kwamba unanipenda, kukujibu kwamba nakupenda pia. Ni kweli baby, mimi nina mapenzi ya dhati kwako. Ni venye tu nilitokea tu kuwa na ugumu kukuambia ukweli, ila so long as umeamua kunifikia mwenyewe na kunieleza, mimi nakupenda Michelle.
Unajua uzuri wako ndio ulinifanya nishindwe kuvumilia. You seem to be caring. Sio kama wanaume wengine. Alafu uko strong kama ninavyotaka.
Ni kweli Michelle, nisingeruhusu kama vitu kama vile vikutokee, kwa sababu wewe ni mtu special, wewe ni mtu wa kipekee ambaye unahitaji kutunzwa, unahitaji kudekezwa, lakini si mikosi kama ile ikutokee. Na ndio maana nikaamua kukusaidia, wala hata usiwaze kwa hilo. Nasikia mimi nakupenda.
Niangalie 'cause hili lote sasa for now ni lako. Tutakuwa nasimamia kila kitu hapa.
Wow.
So as you can see, hili lote ni lako yani.
Babe,
Mhm.
I love you.
I love you too, honey.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Okay, sawa ni kama hivyo, lakini I think time yangu ya kuenda nyumbani imefika.
Okay, hamna shida. Mimi nibaki hapa ama?
Yeah, unaweza anza kazi hata saa hii. Si ni lako, so unaweza amua uanze leo, kesho, anytime.
Oh.
It's your wish, man.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Usijali kabisa yani.
Nashukuru sana tena sana tena sana.
Mi ni mpenzi wako, so kitu changu ni chako.
Sawa Michelle. Mimi ninakuahidi kwamba nitakupenda, nitakupenda na nitalinda penzi lako.
I'll do so to you.
Okay, fine. You can go.
Okay, bye.
Bye.
Let me just go.
Okay.
Plus Beats.
Wenyewe. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu dada.
Naomba kusaidiwa.
Saidia nini msichana?
Nasikia njaa.
Mama, hapa sina chakula hapa, sijapika hata kidogo hapa. Nenda kwa mbele mbele mama, hapa hakuna pesa hapa. Wala chakula hakuna. Siku nzima sijauza, nimekaa hapa. Nenda kwa mbele mbele dada.
Hodi. Shikamoo. Naomba msaada. Nasikia njaa. Kuna chapati utakula? Naomba hiyo chapati nitashukuru pia.
Hizi hizi.
Kwani haujakuja na gari ama?
Ah, mimi gari bana nimeliachana naye kwa garage. Ile engine inatoa upepo.
Oh, sawa, usijali.
Yeah, sielewa tena.
Si hayo ni mambo ya kawaida. Sasa wale watu wa garage watapata nini kama nyinyi hamtapeleka magari?
Ndio hivyo, lakini usinikasirikie sababu nimechelewa.
Mimi sijakasirika, sijakasirika.
Wanaambiaje sasa?
Nikwambiaje sasa, si ni wewe ndio uliniita.
Ah, alafu usijifanye kama hauelewi hivyo na.
Sana elewa, nimekuja ndo nielewe, ingekuwa naelewa singefika hapa.
Ah, sawa basi kama umekuja kujua. Mimi nakupenda sana, sielewa tena.
Najua, si uliniambia.
Mimi nakupenda kama mama, ndio maana nimekuita hapa tuje tuongee mawili matatu ili tuelewane zaidi.
Sawa, pia mimi nakupenda.
Au sio? Hey, lakini mbona unakaa kama umekasirika?
Sijakasirika.
Ah, acha zako naye.
Sijakasirika.
Jiachilie basi, au si? Si ngoja kwa latibuni wako jameni.
Kweli.
Ah, lakini nakuona bado ama haujaridhia na mimi nilivyovaa ama. Lakini najua sielewa tena.
Hapana, mwanzo umevaa vizuri.
Nitafuta mshipi mwenzako mpaka akakosa akachapukula wangu wa shule.
Nakuona.
Au sio?
Mm.
Jameni, twende zetu nyumbani basi, maana nimekuandalia bonge bonge la zawadi.
Uko nyumbani?
Si ndio?
Waweza niambia ni zawadi gani?
Ah, utaiona huko.
Ama ni surprise?
Au sio?
Sawa.
Nakupenda hivyo.
Sawa. Basi nisimamishe.
Sawa basi, wekeni pause.
Hebu harakisha bana.
Ah, na watuweka kweli.
Tuachelewe.
Nimweke pause basi, mimi niko ready
Watuweka.
Ama uko na wivu nimesimama na
hivyo. Ah. Sijali mimi.
Ah, mimi pia sitaki kuachwa nyuma jamani.
Japo. Wewe. Yako huyo.
Yeah.
Mpendeza lakini. Okay, njoo tupige selfie basi. Shika.
Ah, Mako alikuwa anaona tayari anitengwa.
Tutapiga mwenyewe.
Naanzaje jamani?
Huyo.
Msaada gani?
Nasikia njaa jamani. Jamani, msaidieni.
Wasitumsaidie.
Tumsaidie vipi? Si ajieleze ni njaa aina gani?
Mimi na siku mbili sijakula.
Si mpaka tujue ni njaa ya aina gani. Sasa yasema ana njaa, si tujue ni njaa ya aina gani?
Na siku mbili sijakula mimi.
Kwani sasa hapo amejieleza, amesema na siku mbili ya njaa.
Kama kuna nafasi basi tumsaidieni.
Wewe tumsaidie bro.
Njaa.
Unajua hadi ni ngumu sana.
Tunaweza kana naye in fact. Kwani umeolewa? Hujaolewa?
Sasa baby wauliza ameolewa. Ingekuwa ameolewa angeteseka hivi kweli?
Si labda ameolewa
Na kuna njaa, si twende naye kwa hoteli kule.
Na zile ndizi tumezila.
Si tunambaia kitu kingine.
Sawa tamu.
Sawa, mtakuwa mnaishi naye tu hakuna shida.
Hauna mpaka viatu.
Pole pole.